Katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Nakukaribisha tena katika tafakari yetu Jumapili hii ya tano ya Kwaresma mwaka A. Tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 45. Katika Injili hiyo tunasimuliwa basi kifo cha Lazaro, jinsi ambapo wanafamilia walihuzunika kwa kifo chake na jinsi ambapo Yesu alimpa uhai na kurudi na kuweza kuishi tena kama kawaida. Tungeita ufufuo, lakini ufufuo huo sio ufufuo kama aliopata Yesu. Ni ule tungesema labda ni kuzinduka. Tuseme alizinduliwa na Yesu. Alikuwa kama vile amezimia na Yesu akamzindua. Ndugu zangu katika Kristo, kama nilivyosema, basi injili yetu ya leo inasimulia kuugua, kufa na kufufuka kwa Lazaro. Yesu anazidi kujidhihirisha kwamba yeye ni mwana wa Mungu kwa muujiza huu ambao wengi hawakutarajia. Kwanza kabisa anapata taarifa akiwa kwenye shughuli zake katika utume wake, anapata taarifa huko Betania, anapata taarifa kwamba rafiki yake ni mgonjwa na ni mgonjwa mahututi. Yesu anasema kwamba huyu rafiki yake amepata ugonjwa huo ili Mungu apate kutukuzwa. Tukumbuke Jumapili iliyopita watu walimuuliza, au tukumbuke Jumapili iliyopita waliuliza mitume wake kwamba yule ambaye ni kipofu ni kwa sababu ya dhambi za nani? Yesu akamwambia sio kwa sababu ya dhambi za wazazi wake wala kwa sababu ya dhambi zake. Kama alipata ni kwa sababu Mungu ana lengo fulani ili aweze kulitimiza au kufundisha ulimwengu. Mara hii anarudia tena kwamba ugonjwa alionao Lazaro ambao ni ugonjwa wa mahututi kabisa, yupo karibu kufani, anasema kwamba umempata ni ili basi Mungu aweze kujidhihirisha kati ya watu. Ni vigumu sana kuelewa Yesu anavyosema hivyo. Ingalikuwa sisi tungesema Mungu kwa nini apende magonjwa kama hayo, magonjwa ambayo yanaweza kumpotezea mtu uhai, kwa nini alete balaa kama hilo? Ndugu zangu, ninajua wengi wenu mnafahamu watu wengi ambao wanaugua magonjwa mbalimbali, na sio kwa hatia yao, na sio kwamba walimkosea Mungu sana. Nafikiri jibu angeweza kulitoa Yesu kama alivyolitoa leo, kwamba kama wanaulipata ugonjwa huo na wanateseka ni kwa sababu Mungu anataka kuufundisha ulimwengu au anataka kutufundisha sisi kitu fulani kupitia mateso huyu ambaye anaugua. Kwa hiyo tufungue macho yetu tuweze kujifunza na kuweza kugundua ni ujumbe gani Mungu anataka kutupa kwa kuugua ndugu yetu au kwa ugonjwa alionao ndugu yetu au rafiki yetu au mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo Yesu anapata taarifa za rafiki yake ni mgonjwa mahututi na anajibu kwamba amepata ugonjwa huo ili basi Mungu aweze kujidhihirisha. Haendi mara moja kwenda kumwona rafiki yake. Tunaambiwa anabaki bado siku mbili akiendelea kufanya shughuli zake. Ndio baadaye anaamua kwenda sasa. Na kwenda huko alema apite Uyahudi, japokuwa mitume wanamwambia baba, usipite huko kwa sababu kuna hatari. Kumbuke walitaka kukuua kule. Unakumbuka kwamba baada ya kumponya yule kipofu walitaka kumuua. Yesu anasema kwamba anayetembea mchana katika mwanga hawezi kudhuriwa na chochote, ila anayetembea usiku katika giza huyo anaweza akadhuriwa. Kwa hiyo Yesu anawaambia pia mitume kwamba wakiwa wanatenda mambo mema, matendo ya mwanga, upaswi kuogopa kwa sababu hakuna kitakacho kudhuru, hakuna anaweza kukusitisha. Lakini kama ukiwa ni mtu wa giza, wa kutenda matendo ya giza, utaogopa, utaogopa kupita, utaogopa kufanya jambo fulani kwa sababu unaogopa kwamba watu watakutenda ubaya. Lakini ukiwa ni mtu mtenda mema, ukiwa ni mtu mpenda mema, mtu ambaye unatenda mambo yako katika mwanga, hupaswi kuogopa. Basi hapa Mtume Toma anasema, nasi basi tutaenda na wewe ili tukafe pamoja. Tutaenda naye, nasi tutaenda naye ili tukafe naye. Anasema tu, lakini baadaye unaona karibu na mateso msalabani watamkwepa, watakimbia karibu wote, watarudi nyuma, hawatakumbuka maneno haya. Yesu Anaingia sasa katika kijiji cha Lazaro, anakuja kabla ya kuingia katika kijiji cha Lazaro, Yesu anajua tayari kwamba Lazaro ameshakufa na tayari ameshazikwa yapata karibu siku 4. Lakini hata hivyo anawaambia mitume wake kwamba Lazaro amelala. Wenyewe wakijadhani kuwa amelala usingizi, lakini alikuwa anamaanisha kuwa amekufa. Na baadaye anasisitiza kabisa kwamba Lazaro amekufa. Anapoingia katika kijiji hicho, basi analakiwa na Martha. Martha kama mnamkumbuka, dada yake Lazaro, ambaye ndio yule ambaye alitolewa pepo wengi na akaweza kulia kwa machozi yake na kumpaka manemane Yesu na kumfuta kwa nywele zake. Martha anakutana na Yesu na cha kwanza anamwambia Yesu, rafiki yako ameshakufa. Laiti ungalikuwa hapa asingalikufa. Anapokaribia nyumbani anaitwa Maria anaitwa, ambaye ni dadake pia Lazaro. Hawa wawili ni dada wa Lazaro, na anasema maneno yale yale ya Martha kwamba Bwana, ungalikuwa hapa rafiki yako asingelikufa. Na watu ambao walikuwa kule nyumbani walikuwa wanahuzunika na kulia na kadhalika. Tunaambiwa Yesu pia alipata huzuni na akalia. Lakini nini hasa fundisho la kulia kwa Yesu? Tukiangalia katika Injili zote, Yesu wala wanalia katika sehemu kuu tatu. Kwanza hii ya kifo cha Lazaro, ambaye ni rafiki yake, analia kwa kuhuzunika, na watu ambao walikuwa wanahuzunika kwa kilio pia kwa sababu ya kumpoteza Lazaro, na yeye kwa sababu alikuwa rafiki yake naye anahuzunika na hadi kutoa machozi. Lakini pia Yesu alililia Yerusalemu, kwa maana kuwa alitoka machozi akililia Yerusalemu akiona jinsi gani Yerusalemu itasambaratishwa. Na mara ya mwisho Yesu alilia akiwa msalabani pale aliposema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kwa sauti kuu alilia kwa sauti kuu, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kwa hiyo kulia kwa Yesu na kuonyesha kwamba Yesu alihuzunika kunazidi kudhihirisha Yesu mbali na kuwa Masia, mbali na kuwa mwana wa Mungu, yeye alikuwa kweli, kuwa mtu kweli. Kwa sababu watu tuna hisia, watu tunamupata uchungu, na Yesu kama mwana wa Mungu, lakini akiwa pia ni mtu au ni binadamu, alipata uchungu kwa kumpoteza ndugu yake. Ni wangapi kitu yetu tunapatwa na uchungu ambao aliopata Yesu? Ama tumempoteza rafiki yetu, ama tumempoteza mama yetu, ama kafariki baba yetu, ama kafariki babu yetu, ama kafariki bibi yetu, ama kafariki mtu ambaye tunamfahamu au mtu ambaye ni wa familia. Ni wangapi tunatoka na machozi kwa sababu ya ile hisia tu kwamba basi tutakuwa wapweke, hatutakuwa naye tena kimwili. Yesu alipitia hayo pia. Kwa hiyo kama wewe ndugu yangu unapitia hayo leo katika maisha yako, ujue kwamba pia kama Yesu alipitia, mimi ni nani? Lakini kupitia kwa Yesu ili kwamba inaonyesha kwamba yeye pia aliteseka kama sisi kibinadamu, aliteseka kama sisi japokuwa hakutenda dhambi. Hilo ni fundisho la kilio na huzuni ya Yesu. Lakini basi kama alivyosema, jambo hili lilifanyika ili Mungu apate kujidhihirisha, ili watu wapate kumwamini. Na analinganisha, na tuseme kwamba vile jambo hili linalinganishwa pia na ufufuko wake, ni kama vile anawaonyesha watu taswira ya ufufuko wake. Basi anawaambia wamuonyeshe walipomweka, waambia njoo uone tulipomweka. Walikuwa wameshamweka kwenye pango ambalo ilikuwa ni makaburi ya zamani, walikuwa wanazikia watu huko, na ilikuwa ameshazikwa apate siku 4. Martha anamwambia Yesu, Bwana, ameshapita siku 4 toka tumemzika, inawezekana kabisa kuwa akawa ameshaanza kunuka. Kwa hiyo Yesu kabla ya kufufua Lazaro anasali sala ya shukrani, na ndipo anamfufua Lazaro kwa kumuita toka nje. Lazaro anatoka nje. Baadaye anamwambia wamtoe sanda, wamwache aende zake. Ndugu yangu katika Kristo, ufufuo wa Lazaro sio kama ufufuo wa Kristo, kwa sababu Yesu atakapofufuka hatarudia maisha yake ya kawaida ya kibinadamu, anakuwa katika maisha ya utukufu. Ndio maana baada ya ufufuko wake walizikuta sanda tu pale na mwili wake haukuwepo, maana alikuwa ametoka ameingia katika hali nyingine ya utukufu. Hapa Lazaro tungeweza kutumia maneno mengine kwa vile tu Kiswahili chetu ni duni, Hakufufuliwa, ni kama vile alizinduliwa, rudia uhai, amerudi kwenye maisha yake ya kawaida ya kimwili. Inawezekana pia aliendelea na ukoo, ama alikuwa ni mdhaifu. Kama alikuwa ni mtu mwema aliendelea na wema wake, labda aliendelea kuishi kawaida kama binadamu. Kwa hiyo haikuwa na alirudi tena, na baadaye alikufa tena mwili wake, maana sio kwamba aliishi milele. Baada ya kuzinduliwa aliweza kuendelea na maisha yake ya kawaida ya kila siku, lakini ilipofika wakati mwili wake basi ulikufa, alikufa na akazikwa tena. Kwa hapa sio ufufuko kama neno la ufufuko lilivyo, kama ulivyo wa Yesu Kristo. Ni kama vile mtu amezimia kwa muda mrefu au baadaye anazinduliwa. Huyu tunaambiwa kwamba alikuwa amezikwa kaburini kabisa, maana walikuwa hawana matumaini naye. Yesu anamrudishia uhai ili ayapata na apata fursa upya ya kuishi, aweze kuishi na kuendelea maisha yake ya kawaida. Kwa hiyo sio ufufuko kama ufufuko wa Kristo, kwa sababu ufufuko wa Kristo anaingia katika hali mpya ya nuru. Mwili wake huwi tena katika mwili wa kibinadamu, lakini ni mwili wa kiroho, mwili wa utukufu, na harudi katika hali ya ubinadamu ya kawaida. Ndugu yangu katika Kristo, kila mmoja wetu ajiulize amezimia mara ngapi katika maisha yake, au tuseme amekufa mara ngapi katika maisha yake, amezikwa mara ngapi katika maisha yake, na Yesu akampa bado fursa ya kuishi na kuendelea na uhai wake na kufanya shughuli zake za kila siku kama binadamu. Jiulize tu, ni mara ngapi jamani nimeshakufa mimi? Au basi kusema neno nimekufa ni neno kali sana. Ni mara ngapi nimezimia katika maisha yangu na Yesu akanipa fursa ya kuishi tena upya? Nimeshazimia kiimani, umengapi umezimia ya kibinadamu, bado Yesu akakupa fursa ya kuamka, au Yesu akakuamsha na kukupa fursa ya kuwa na uhai tena na kuendelea kuishi kama kawaida. Katika maisha yetu tunapokuwa tumegongwa na dhoruba fulani, tumepata shida fulani nzito katika maisha yetu, huwa kama vile tunakuwa kama tumezimia, ni kama vile tumekufa. Tunaweza kaa kama tumezikwa. Yaani tukawa kabisa hatuna uhai na hatuna tena fursa, tunajiona hatuna uwezo, tuko chini kabisa. Lakini baadaye kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa neno la Yesu Kristo, tukapata nguvu, tukapata uweni, tukapata faraja na kuinuka upya na kuanza kuendelea na maisha yetu ya kawaida. Huu ni ufufuo ambao Yesu anatupa katika maisha yetu ya kila siku, kutupa uhai na nguvu za kuendelea kuishi hapa duniani tukitimiza mapenzi ya Mungu. Mara ngapi tunaanguka kwenye kifo cha dhambi, tunazikwa kwenye dhambi, lakini kwa ajili ya kutambua dhambi yetu, kwa ajili ya kuitubu dhambi yetu na kwa ajili ya kuiungama, tunapata utu upya, tunapata uhai upya na tunarudia maisha yetu na kuanza kusonga mbele kama Wakristo, kama mahujaji. Kwa hiyo Yesu kwa kumfufua Lazaro na kumrudishia uhai wake ili aendelee na maisha yake ya kawaida, inatufanya pia sisi tukumbuke katika maisha yetu ni mara ngapi tunakufa kimwili. Mara ngapi tunakufa kimwili kwa sababu labda ya dhoruba fulani katika maisha yetu, na kuwa hatuna tena nguvu ya kutenda mema, hatuna nguvu tena ya kutenda hiki wala kile. Tunajiona kama vile tumepotea na hatuna njia ya kutoka. Baadaye tunapata mwanga kutoka sehemu fulani, au mtu fulani anatusaidia kutokana na labda na faraja fulani, tunainuka na tunaanza upya, kama vile tunapata uhai upya na kuanza kuishi maisha yetu kawaida kama Wakristo, kama mahujaji hapa duniani. Tuombe neema ya Kristo basi pale tunapokufa, sisi ambao ni marafiki wa Kristo kupitia ubatizo wetu, tutakapokufa kimwili aweze kutupa uhai, tuweze kurudia hali yetu ya kibinadamu, lakini tukiishi kama jinsi yeye anavyotufundisha na sio vinginevyo. Kama nilivyosema, rafiki yako akipatwa na shida, kuhuzunika au kuteseka ni kielelezo cha urafiki wa kweli. Hapo wengi ambao wanakuwa ni marafiki wakati wa raha tu, lakini Yesu kwa kuhuzunika kwake na kukulia kwa kifo cha Lazaro inaonyesha kwamba jinsi gani alikuwa rafiki wa kweli hata wakati wa shida. Alivyoona pia marafiki zake Martha na Maria wakiwa wanahuzunika kwa kumpoteza kaka yao, naye pia aliungana nao katika hali hiyo na kuweza kulia hata kuhuzunika kwa sababu ya kifo cha rafiki yake. Lakini hakuishia tu hapo, ilibidi afanye kitu ili kuwafariji marafiki zake Martha na Anna, ili kuwafariji wale wote waliokuwa wanaomboleza. Vivyo hivyo sisi ambao ni marafiki wa kweli, tunaweza tukawa tumehuzunika, tunaweza tukawa tuko na machungu kwa sababu ya ubaya uliompata rafiki yetu, lakini Lakini Yesu anatualika tusiishie tu kupata machungu, ila tufanye kitu fulani kuwasaidia wale waliohuzunika.
Yesu akamfufua.